Hii hapa walionunua
Ni nani hao?
wateja.
Tunapoona mbolea ipo, lakini wanasema mbolea haipo. Bora mtu hata kama amenunua atoe wakati huo huo.
Tujue kwamba mbolea
Haipo, lakini humu tumeikuta mbolea
Lakini hapa hii ni mara ya pili tunarudi, wanasema
na huku mahindi yanaharibika.
Kinwelo Simkonda.
Unaitokea wapi?
Chiwanda.
Kijiji cha Chiwanda. Hapo umenunua mifuko mingapi?
Nimenunua mifuko 6.
Umenunua lini?
Leo.
Leo ulipofika umenunua 6. Umenunua kwa shilingi ngapi?
Kwa 50,000.
Huyu nani amefika mapema?
Sisi tumefika hapa tumeuliza, wametuambia mbolea hamna.
Ehe.
Tuelekeza nendeni pale juu. Tukaenda pale juu tumekuta kule kweli mbolea zimeisha. Tumerudi mara ya pili ndio tukamkuta
Mkamkuta huyu. Kwa hiyo sikiliza. Wananchi, mnanielewa mkuu wenu wa wilaya ninachokifuatilia hapa?
Ndio.
Na kwenye hili siangalii sura ya mtu, niwaambieni ukweli. Kwenye hili kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha haki inatendeka. Kila mtu anatekeleza wajibu wake. Mmenielewa? Hakuna mtu aliyelazimishwa kuwa wakala. Hayupo. Unapoamua kuwa wakala ni kwa sababu umeona unaweza kufanya kutoa huduma hii, kutusaidia serikali. Huyu mama amefika. Mnapofika huyu alikuwepo?
Tumefika, tumepita, tumeuliza.
Sasa waache wateja, hawa wateja ndio wanaolalamika kwangu mkuu wa wilaya. Ndio maana nimefika duka kwa duka. Nilipofika hapa huyu ulimkuta au kumkuta? Na ulikuwa na wenzako. Mkaambiwa mbolea imefanya nini? Imeisha. Wewe mama unafahamu kwamba mimi nimefika hapa ila sio kwa suti hii. Au nafikiri ili mimi nifike hapa lazima unione mimi? Jana kuna mwenzako amekamatwa kule, unafikiri nilienda mimi? Lakini ni watu wangu wameenda, walikuwa hapa. Nikapewa taarifa zote na tukafanya maamuzi. Alikuwa anauza mbolea shilingi 85,000. Lakini risiti anaandika kwa 70,000. Kama hutaki kutoa 85, chapa mwendo, mbolea imeisha. Ninazo taarifa za kote ninakoenda. Kwani kote nimekuwa mkali hivi? Mbona nimepita vituo vingi? Kwingine nimechukua mbolea ninayo kwenye gari hilo la polisi. Kwa sababu wameniambia wamemuuzia mtu, huyo mtu nimewasiliana naye anasema kweli hapo nilipita wakanipa mfuko mmoja. Hivi wewe unaweza kununua mbolea milioni 1 alafu sijue ni mifuko mingapi? Unajua maana yake nini? Waliomba kitambulisho chake wakampa kamfuko kamoja kambolea, alafu kitambulisho chake ndio wakachukua ile mbolea wanayowaambia watu imenunuliwa, ili auziwe mwenye hela kubwa ama ivuke iende nchi nyingine. Yaani hayo yafanyike, mkuu wa wilaya niko hapa na kamati ya usalama, tuna sababu ya kuwepo Momba? No. Hilo hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kuruhusu. Huyu mama ameambiwa mbolea imeisha kwa sababu anajua ana 70,000. Huyu mzee amekuja nyuma, yeye kanunua mbolea, tumeikuta hapo. Tumemwambia tupe risiti, leta risiti. Risiti aliyonunulia ametupa hii hapa. Leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 3.
Hii risiti afisa wa TRA ni
Hii risiti aliyonunulia yeye mzigo ndio ametumia kumuuzia mteja.
Yaani risiti hii sio ya mashine yake. Risiti hii imetolewa na kampuni ya Mo. Yeye huyu sio Mo. Yeye ni Riziki, ndiye anayefanya biashara.
Jina sisi na wale haturuhusiwi sisi mawakala kuskani. Wanaskani wenyewe, wanatoa risiti zao wenyewe, wewe unaenda kuwagawia wakulima. Ila OCP ndo tunaskani sisi kama sisi. Ila makampuni haya mengine wamezuia mawakala kuskani. Wanaskani wenyewe, unakusanya details za wateja na hela, unawapelekea, wanaskani, wanakupa na risiti zao na mbolea zao. Ukifika, ndio maana tunaandikisha, unaanza kuwapa.
Haya, sasa sikiliza.
Wewe si ndio ulilala ndani pale?
Huyu mzee si ameniambia amelipa leo. Kwa sababu usijiingize kwenye kesi ambayo sio yako. Wewe umelipa lini?
Mimi nimelipa leo kwenye muda wa asubuhi.
Sasa haya, tulieni, tulia sasa.
nikawa nimemuomba kwamba nataka nitafute mambo mengine.
Hii risiti imeandikwa lini?
Imeandikwa tarehe 30 mwezi wa 12.
Unaweza ukatoa risiti kabla hujalipwa hela? Kuna mfanyabiashara wa hivyo? Huyu mzee amesema amelipa lini? Leo. Lini? Alafu hii risiti ya tarehe ngapi? Mmeelewa ninachokisema mimi? Maelekezo. Duka hili funga kuanzia sasa. Sasa hiyo nakupa hizo watu watatu. Shaurianeni kisheria. TRA, polisi, TAKUKURU. Duka lifungwe kuanzia sasa hivi. Huyu hapa uchunguzi. Alafu mtanipa taarifa. Taratibu za kisheria zifuatwe. Kama kuna watu huu mzigo ni wa kwao, watakuwa na haki ya kuuchukua.
Lakini mkijiridhisha kwamba mzigo ni wa nani? Ni wa kwao. Naomba utekelezaji. Nilipaswa nikukamate nikuweke ndani, hauna risiti. Wewe umelipa leo, risiti ya tarehe 30 sio yako. Mbolea inarudi ili wasaidie uchunguzi. Rudisheni na hiyo mbolea. Moja hapo chini ameambiwa mbolea 60,000.
Nilipokwenda kwa nani? Kwa huyo nani yuko pale ni
Ndio.
Mifuko minne kwa 53 53.
Kwa hiyo SCA umelipia 53,000 kila mfuko. 53 mara 4 maana yake umelipa shilingi ngapi?
Inakuja 212,000.
Wapi nione ulivyolipa?
Hii hapa
Lakini message imekuja shilingi ngapi?
200,000.
200,000. Umeona? Ila yeye hapa amelipa 200,000 na elfu ngapi?
12.
12,000. Maanake kila mfuko hapa ameuziwa kwa shilingi ngapi? 53,000. Bei elekezi ni 50,000. Sasa hapo DC amemwonea mtu.
Sasa yani mnavyosema tena duka lifungwe wakati nimetoa hela, yani lazima nichanganyikiwe kwanza.
Ukisema ukweli mimi sina shida. Lakini ndio maana narudisha mifuko. Kwa mkweli nina taarifa za hapa. Sijaja kwa bahati mbaya kote ninakopita. Ndio maana maeneo kuchukua hatua tunachukua hatua. Sasa mzee, mifuko yako utaibeba. Nitaelekeza watatenda haki. Kwa leo ubebe. Utaibeba kwa sababu tutahitaji maelezo yako, na huyu mifuko yake atabeba. Kwa sababu huyu tumemkuta hana risiti. Amenunua mifuko 6 ya 50,000 50,000 ambayo ni 300,000. Risiti aliyopewa ili atupatie sisi ililipiwa tarehe 30 mwezi wa 12 ni ya 400,000. Huyu maana yake amenunua kwa bei tofauti na bei elekezi. Kitu siwezi nikairuhusu Momba na Tunduma. Kama huwezi kuuza kwa bei elekezi, funga biashara. Watauza ambao wako tayari. Na wapo mawakala waaminifu tumewatembelea, wanauza kwa bei elekezi. Hatujawakamata popote. Wanatutosha. Mmenielewa? Kama mwenyekiti wa kamati ya pembejeo kwa leo, kwa sababu umekuwepo ukiukwaji, duka hili kwa leo tunafunga. Nimeelekeza watu wanne: TRA, polisi yupo CCID, TAKUKURU na afisa kilimo. Halafu wakawahoji hawa, wawahoji na wengine wenye mbolea, wenye haki ya kuchukua mbolea yao watachukua, na kama kuna mtu alikiuka mzigo ataubeba yeye.
Nimezunguka maduka zaidi ya matano na nikifika mbolea naikuta. Wananiambia mbolea tumeuza. Ukitaka lete 85 urea, ukitaka lete 75 dapu. Maduka zaidi ya matano. Inauzwa 50,000 lakini wao wamesema niwape 60,000 ili wanipe amonia. Na watu walikuwa wanaodibia mbolea na ni wengi tu. Sasa hii hali hatuwezi kuvumiliana nayo. Bora kama serikali, yani kama serikali imehimili kutuletea watendaji wa vijiji na kata, watashindwa kuweka mawakala kweli? Mimi naona bora waweke tu mawakala, serikali ndio ituuzie, maana tumeshindwa sasa. Ajili mawakala kama ilivyoagiza mbolea, mawakala wale walipo na serikali ndio watuuzie sisi mbolea.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.